Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kukaribisha. Nabii Mussa niko hapa kukujulisha yale ambayo yamejiri mwisho wa mwaka na yale ambayo yanakwenda katika mwaka mpya. Amen. Hii ibada yetu ya leo tumefunga yale yote ambayo ya mwaka ulioisha, matatizo, shida zote za mwaka ulioisha tumezifunga leo. Maana ibada yetu ya leo ndio ilikuwa ibada ya kufunga mwaka na kufungua. Kwa hiyo tumefunga matatizo yote ya mwaka jana au mwaka 2023 tumeyafunga leo, tunafungua mambo mapya juu ya maisha yetu katika mwaka mpya. Kwa hiyo 2023 yale matatizo ambayo tunazungumza yanakuja kutokea 2024, 2024 mpaka 2030 kuna shida nyingi sana zinakuja kutokea. Amen. Na manabii wa uongo watawaambia Yesu anakuja, lakini tumeshapata taarifa. Muhuri wa nne umefunguliwa 2021. Kwa hiyo tulipewa 2022, tukapewa 2023 tu, yani ili tupewe taarifa, tuwatangazie, tuwajulishe, mwenye kutubu atubu, ili mwenye kupata taarifa na apate taarifa kwa muda wa miaka 2. Yani muhuri wa nne umefunguliwa, tumepewa muda wa miaka 2. Kwa hiyo 2024 uharibifu unaanza rasmi dunia nzima. Hiyo yote unayoyaona hayo ni nini? Ni madogo. Uliyoyaona si matetemeko, si hayo ni madogo. Sasa kazi inaanza 2024. Sawa, watu wengi watakufa kama kuku. Unavyoona kuku anakufa kwenye mabanda ndio watu watakavyokufa. Yaani misiba ya kutosha mwakani. Kwa hiyo msichana, kama mlivyoona mwaka huu Mungu anavyojifunua kwa watu kuwaonesha anayokuja mwakani, basi ndivyo hivyo hivyo mwakani atakavyotokea. Umeona? Kwa hiyo niliwaambia hayo yanayokuja mwakani, kama hujaokoka uokoke, na kama umeokoka acha dhambi, ndio kitakachokuokoa, kwa sababu kuzimu na mauti wamesharuhusiwa, yani wameshaachiliwa. Kwa hiyo wako hapa karibu, walikuwa na wameambiwa subirini kidogo, yani wasubiri kwa muda ambao sisi tunapeana taarifa mimi na wewe. Kwa 2024 itakapofika ndio tayari mambo, yani watakuwa wamesharuhusiwa kuanza kazi. Kwa kuzimu na mauti wameruhusiwa kufanya kazi, muhuri wao umefunguliwa. Maana yake kuzimu nzima, timu nzima ya kuzimu inakuja duniani kufanya kazi. Ndio maana nakwambia hivi, kupona ni bahati nasibu. Ili upone ushindane na kuzimu, ushindane na mauti, mshinde. Okoka kama hujaokoka. Na kama umeokoka acha dhambi, ndio utaweza kushinda hizo mauti zinazokuja na hayo mabalaa yanayokuja. Amen.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.